Mwambie Bwana, nataka kusikia kutoka kwako asubuhi ya leo. Mwambie Bwana afungue moyo, mawazo na fikra zako. Mwambie Bwana akuguze katika neno lake, na nuru ya neno lake likapate nafasi katika moyo wake. Upe nguvu, uwezo na mamlaka, neema na ushindi na kibali, ili ya kwamba anene na moyo wako, mawazo yako na fikra zako asubuhi ya leo. Mtakatifu wa watakatifu, tunanyenyekea chini ya uwepo wako, tunalihimidi jina lako takatifu. Wewe ni Mungu. Tunaomba kibali chako, tunaomba nguvu zako na uweza wako Bwana. Wacha Roho wako Mtakatifu anene pamoja nasi, tufungulie neema na kutulisha mkate wa uzima. Bariki mioyo yetu na neno lako likafanyike baraka kwa moyo wa kila mmoja wetu. Tunapingana na kila nguvu na kila wazo, kila mamlaka na falme zote za anga ya giza, kila kazi yote iwezaye kufanya kazi kinyume na neno lako, tunaipinga na kuiharibu katika jina la Yesu, tukiomba mwaliko wa Roho Mtakatifu kwa kila mmoja wetu, na neema yako ikawe pamoja nasi hata wakati tunaposikia kutoka kwako, Mfalme wa Falme. Jina lako litukuzwe, lihimidiwe na lipewe sifa, maana wewe ni ngome, kimbilio na msaada wa karibu. Asante Bwana, asante. Tunayemwabudu God we serve. God we serve. Kwa hivyo natumai ya kwamba hakuna awaye yote ambaye amewahi kumwona Mungu, lakini kwa njia yote twajua kwamba Mungu yuko naye anaishi, anaguzika, anaongea, anasikia na anaona. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye aliyeumba macho ako na uwezo wa kuona. Bwana asifiwe. Na yeye aliyeumba masikio ana uwezo wa kusikia, na aliyeumba mdomo na ulimi wa kunena ana uwezo wa kusema na hata kunena. Amen. Kwa hivyo nataka kumzungumzia Mungu huyu, na ningelipenda kwanza uangalie nami katika kitabu cha Methali 30. Methali 30. Tusome mstari wake wa 5 na 6. Proverbs chapter 30 ama number 30 and the verse 5 and 6. Biblia inasema hivi:
Kila neno la Mungu limehakikishwa.
kila neno la Mungu limehakikishwa.
Yeye ni ngao yao wamwaminio.
Yeye ni ngao kwa wale wamwaminio.
Usiongeze neno katika maneno yake,
Usiongeze neno katika maneno yake,
asije akakulaumu
asije akakulaumu.
ukaonekana u mwongo.
Ukaonekana wakati umeongeza neno lingine juu ya neno la Mungu, utakuwa u muongo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno la Mungu wakati inaposema kwamba ananena, wanga amekwisha kulinena, huwezi kuliongeza, huwezi kulipunguza. Na lolote utakaloliongeza juu ya neno la Mungu, basi utakuwa unaonekana wewe u mwongo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tumwangalie Mungu huyu, na ningelipenda unisikize kimakinifu, kwa maana nataka kukuleta katika point moja ya kujua kwamba ni sehemu yako tu pekee kumwamini Mungu huyu, kwa sababu kile amenena lazima kitatimia, hata kikiwa kiko kinyume ya imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikwambia kwa hii saa hii na kukwambia kwamba saa hii uliamka haujakunywa chai, haujui, hauna pesa, na Mungu aseme ya kwamba leo utalala ukiwa tajiri, ni hivyo. Bwana asifiwe. Maana ako na uweza huo, ako na nguvu hizo, ako na njia yoyote ambayo anaweza kufanya hayo yote aliyeyanena yatendeke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akitaka kanisa ijengwe hapa pote, hizi nyumba zote zinaweza kuwekwa chini na kanisa la Bwana lisimame. Amen. Hakuna mlima ambao unaweza kusimama katika njia za Bwana, kwa sababu katika neno la Bwana mlima wote unaweza kulainishwa ili Mungu apate njia mahali pa kupita. Ni Mungu mwaminifu. Mungu akikataa ufe, hata watu wakisema ya kwamba mambo yake yamekwisha, hata unaweza kukufa na ufufuke kesho yake. Na nikisema hivyo nakwambia Lazaro. Lazaro baada ya Yesu kuambiwa ya kwamba Lazaro hawezi na amekwisha, Moyo wake umezimia, ni mgonjwa mahututi. Yesu alikaa, na mwisho wa siku hiyo kabla haijaisha, wakamwambia kwamba usijisumbue, Lazaro amekwisha kutuacha, katika Yohana 11. Kwa hivyo wakati anapoambiwa, Yesu alichukua siku zingine tatu kabla hajafika katika boma hiyo, na ndipo anawaambia wanafunzi wake, basi wacha tuende tuone ndugu yetu, maana amekwisha lala, tumwamshe. Wakamwambia kwamba alikwisha kufa. Akawaambia kwamba twende. Anapokwenda anakutana na sister wa Lazaro akiomboleza, akilia sana, akisema kwamba Bwana wangu, hey, kama ungelikuwa hapa ndugu yangu angelikuwa anaishi. Yesu akamjibu akamwambia kwamba ataishi tena. Mama ama sister wa Lazaro akamjibu akamwambia kwamba ndio Bwana, ninajua kwamba ndugu yangu ataishi tena wakati wa ufufuo wa kiyama unapofika. Akamwambia kwamba dada, hii nimekwambia ukiamini yote yanawezekana, na hata sisi, mimi ndimi ufufuo na uzima. Nataka nikwambie leo, sister wako Lazaro ataishi tena. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ndipo alipoenda na alipowaita ndugu zake na watu wengine walipoomboleza, na sister yake mwingine aliyekuwa nyuma akiomboleza, aliposikia kwamba Yesu amefika, akatoka kama wazimu. Watu wakasema kwamba anaenda kujidhuru. Wakamfuata mbio, akamwelekea Yesu akamwambia kwamba Bwana, ndugu yetu alituacha, la alikuwa rafiki yako sana. Akamwambia jipe moyo, hivi leo ataishi tena. Amen. Ndipo alipowaambia kwamba liondoleeni jiwe lililo katika kaburi lake. Wakamwambia kwamba tukiondoa jiwe hili sasa ni siku tatu, huenda anatoa ufundo na ananuka. Akawaambia kwamba fanyeni jinsi nilivyowaambia. Hakuwaambia kwamba endeni mtoe, akamwita Lazaro toka nje. Sijui vile vile alivyotoka Lazaro, lakini kulingana na kawaida na desturi za kawaida, mtu aliyekufa alikuwa anafungwa sanda. Sanda ni kitambaa kirefu sana ambacho kinafungwa kikimiminwa katika mwili wa mtu round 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 mpaka juu, inarudishwa mpaka chini ikiwa imemfunika kabisa na kumfunga pamoja. Hiyo inaitwa sanda. Kwa hivyo wakawa wamemfunga katika sanda, lakini ajabu ni ya kwamba Lazaro alitoka nje. Sema amen. Nataka kukwambia kwamba yasiyowezekana kwa mwanadamu yanawezekana kwa Mungu wetu aliye hai. Haleluya. Kwa hivyo neno la Mungu wakati unapoliangalia, neno hili limehakikishwa, limeangaliwa kimakinifu na likahakikishwa. Mungu akisema atakubariki, atakubariki. Haijalishi umesoma ama haujasoma, haijalishi nguvu zako na bidii yako, lakini Mungu akitaka kukubariki atakubariki kwa sauti ya neno lake. Siku moja wanafunzi wakakesha katika ziwa. Ziwa ni bahari. Walipokuwa katika ziwa wakifanya kazi mingi sana ili wapate kitoweo cha samaki, ilikuwa ni kazi ya kutosha sana usiku kucha, wakiwa wanajaribu jinsi ambavyo wanaweza kupata mkate ama wapate samaki ili waiuze wapate fedha, lakini usiku kucha wasipate lolote. Lakini ghafla akatokea Bwana wetu Yesu Kristo akitembea katika ufuo wa bahari, akawaambia kwamba je, mmepata kitu? Wakamwambia kwamba Bwana, la, hatujapata chochote, tumekesha usiku mzima tusipate jambo lolote. Akawaambia kwamba basi Petro, nipe chombo chako nisimame ndani, maana nataka kuhubiri. Petro akamwambia kwamba njoo Bwana, ingia ndani. Akasimama katika chombo na akapaza sauti yake akihubiri habari njema za ufalme wa mbinguni. Alipomaliza akamwambia Petro, we basi kwa sababu umetii na kunipa nafasi ili ya kwamba nihubirie umati, basi weka nyavu yako katika ziwa ili upate samaki. Akamwambia Bwana, ikiwa majira na wakati wa kuvua ni usiku, hatujapata lolote, je, mchana tutapata? Lakini kwa neno lako nitaiweka. Sema amen. Yaani amemwambia kwamba kwanza ameweka picha uone ya kwamba hayo mambo ambayo Yesu anaongea haiwezekani kwa majira ya mchana, kwa maana usiku ndiyo majira na wakati mzuri wa kushika samaki, lakini anamwambia majira ya mchana. Basi akamwambia kwamba tupa nyavu yako katika bahari, mkono wako wa kiume. Na alipoitupa, Biblia inasema kwamba samaki wakajileta katika nyavu, ikawa nzito mno hata washindwe kuitoa katika bahari. Wakaita wenzao wakuje, wakawasaidia, wakashika samaki mingi sana kuliko zile wanashikanga wakati wanapoweka usiku. Kwa hivyo kwa neno la Mungu tunaweza kupona, kwa neno la Mungu tunaweza kubarikiwa. Je, ulitoka nyumbani siku ya leo kuja kanisani? Je, umetoka kama umeamini ya kwamba Mungu anaweza kutenda jambo lolote kwa maisha yako? Je, unaamini ya kwamba nguvu za Mungu zinaweza kukutembelea hata kwa majira na wakati ambao usiowezekana?
Je, unajua kwamba Mungu anaweza kukubariki hata kama hukuwa tayari katika baraka hizo? Hivyo ni wakati wako na majira yako kusimama na kuinua macho yako kwa Mungu, kutazamia yeye ya kwamba anaweza kufanya jambo lolote, anaweza kukuinua hata kama watu walisema ya kwamba wewe huwezi kubadilika, wewe huwezi kupona, wewe hautawahi kufanikiwa. Mungu akisema amekwisha sema. Sema amen. Wale walio wazimu walipata kupata akili wakati Yesu alipoingia, akakutana na mtu mmoja aliyekuwa katika makaburi, alivyokuwa amejikatakata kwa mawe na kufungwa kwa pingu za minyororo. Lakini alipofika pale, Yesu akamwongelesha, na huyo mtu akaanza kupiga yoye sana, akimuita kwamba mwana wa Mungu, mbona wakuja kunisumbua? Kwa maana pepo zilizokuwa ndani yake zilikuwa zinapiga kioe, maana zimemwona mfalme, maana zimeona Mwokozi na mfalme wa wafalme. Lakini alipokuja zikamwamrisha, akauliza mnaitwa namna gani? Zikasema sisi tunaitwa nani? Legio, maana yake jeshi kubwa. Kwa hivyo akawaambia kwamba basi kama wewe ni jeshi kubwa, mnataka namna gani? Wakasema kwamba usituangamize, bali turuhusu tu tuingie katika nguruwe wale, nasi tutakuwa tuko salama. Akawaambia kwamba basi fanyeni hivyo. Hizo nguruwe ni za mwenyewe, hizo nguruwe ni za mtu. Bwana asifiwe. Lakini Yesu anaziambia kwamba endeni. Zikaingia ndani nguruwe. Wakati pepo na mapepo zilizoingia katika nguruwe zilianza mbio na zikapatana mbio zikiwa zimefuatana hadi kwa bahari, na zote zikaangamia katika bahari. Wenye nguruwe ndio walileta tabu, wenye nguruwe ndio waliteta. Lakini moyo wa mwanadamu na nafsi ya mwanadamu haina gharama yoyote, hata kama itaangamiza ng'ombe 600. Bwana asifiwe. Hata kama, na ndio Biblia inasema katika Zaburi 49, ni nani awezaye kutoa fidia ya moyo wa mwanadamu mmoja? Hata ulimwengu na fahari zake zote haziwezi kusimamia nafsi moja ya mwanadamu, kwa sababu Mungu ana value mwanadamu. Mungu anaona mwanadamu kuwa ni chombo cha gharama sana. Na ndiposa siku moja mtumishi mmoja akasimama akasema, Bwana, mimi ni nani mwanadamu ambaye ni mwanadamu wa kawaida tu, lakini wewe unaishi na malaika juu mbinguni, na hata siku moja haujawahi kumuita malaika mtoto wangu, lakini mimi waniita mtoto. Sema amen. Kwa hivyo wakati ninaposimama kunena na wewe kuhusu Mungu, nataka nikwambia kwamba hata Mungu anaposema kuhusu mti, Mungu hana value sana ya mti kuliko jinsi anavyokujua. Mungu anapoongea kuhusu kondoo, value ya Mungu kwa kondoo ni kidogo sana kulikona na kulingana na jinsi anavyomtazama mwanadamu, jinsi anavyoona mtu. Na ndiposa Biblia inasema kwamba hata mmoja katika wengi anapookoka, mmoja ama nafsi moja inapogeuza na kumrudia Bwana, malaika juu mbinguni ushangilia. Sema amen. Moja moja. Na ndio nakwambia kwamba nafsi ya mtu mmoja ni ya gharama kubwa sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakwambia hivi, mchungaji alisimama hapa akasema kwamba njia iendayo mbinguni ni nyembamba, nayo imebana, wanayeiona ni wachache sana. Matthew 7. Wanayeiona njia hiyo ni wachache sana, lakini njia iendayo katika uharibifu ni pana, na ni wengi walio katika njia hiyo, na ni wengi walio katika njia hiyo. Kwa hivyo katika ufalme wa Mungu, Mungu ataridhika na nafsi ambayo imegairi, nafsi ambayo imebondeka, nafsi ambayo imevunjika, nafsi ambayo inayetetemeka, inayosikiza neno lake. Sema amen. Katika kitabu cha Isaya 66 verse 2, Biblia inasema kwamba mimi Bwana ndiye niliyoumba vitu hivi vikatokea, vitu hivi vikapata kutokea jinsi ilivyo, lakini mimi Bwana huangalia mtu huyu anayesikiza neno langu na kutetemeka asikiapo neno langu, aliyebondeka moyo wake, huyo ndiye Mungu anayemwangalia. Amen. Basi tusome nawe katika kitabu cha Isaya 40 mstari wake wa 28. Isaya 40 and verse 28. Biblia inasema hivi, ni verse ndefu kidogo, lakini nataka uisikize kidogo.
Je, wewe hukujua?
Je, wewe hukujua?
Hukusikia?
Je, hukusikia?
Yeye Mungu wa milele,
Yeye Mungu wa milele,
Bwana muumba miisho ya dunia,
Bwana muumba mbingu na mwisho wa dunia, azimii wala hachoki,
hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
akili zake Mungu huyo hazichunguziki. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Huwapa nguvu wazimiao, humwongeza nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Huwapa nguvu wazimiao, huongeza nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Hata vijana watazimia na kuchoka,
Hata vijana walio na nguvu wanaosema ya kwamba huyu ni mzee Buda amechapa, watazimia na kuchoka,
na wanaume vijana wataanguka.
na wanaume vijana wataanguka.
Bali wale wamngojeao Bwana
Mbali wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya,
watapata nguvu mpya, watapanda juu ya mbawa kama tai,
watapanda juu kwa bawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, wataenda kwa miguu wala hawatazimia.
watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Wamngojeaye Mungu, wamngojeao nani? Haya, tuanze vizuri. Je, haukusikia?
Je, wewe hukujua?
Je, wewe hukujua?
Hukusikia?
Je, haukusikia?
Yeye Mungu wa milele,
Kunaye Mungu wa milele. Je, haujawahi kujua na hujawahi kusikia ya kwamba katika hali yako, katika hali inayokusumbua, katika magonjwa inayokusumbua, katika vitu vinavyokufinyiliwa, je, haukujua na wala je, haukusikia kunaye Mungu mwenye nguvu? Haukujua mzee, haukujua mama. Je, haukusikia kunaye Mungu mwenye nguvu, Mungu ambaye azimii, Mungu ambaye halali, Mungu ambaye hachoki? Haukujua wakati unapomuita achoki kwa kusikiza. Ukienda kwake asubuhi atakusikiza, ukienda na kwake baada ya lisali moja atakusikiza, ukienda kwake baada ya dakika 5 atakusikiza. Hachoki, masikio yake husikiza wale wanaomuita, naye huwa ni mwaminifu kwao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema namna gani? Je, haukujua? Je, haukusikia? Endelea mtumishi.
yeye Mungu wa milele,
Yeye Mungu wa milele,
Bwana muumba miisho ya dunia,
Bwana muumba mbingu na mwisho wa dunia, hazimii wala hachoki,
hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
akili zake hazichunguziki.
Huwapa nguvu wazimiao,
Huwapa nguvu wale wanaozimia,
humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
humwongezea nguvu asiyekuwa na uwezo.
Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka.
Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka,
Bali wao wamngojeao Bwana
bali wale wamngojao Bwana, wazee, vijana kwa wamama,
watapata nguvu mpya, watapanda juu ya mbawa kama tai,
watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa bawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watatembea kwa miguu wala hawatazimia, asema Bwana.
watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Sema amen.
Amen.
Mungu wa amani ni Mungu anayeishi milele. Nataka mzee, kijana, mama, utambue ya kwamba kunaye Mungu anayeishi milele. Akisema ya kwamba atakupigania, atakupigania. Haleluya. Wacha niwape kisanga kimoja. Siku moja katika Mambo ya Nyakati wa Pili hapo 20, kukawa wana wa Israeli wanametetemeka sana, maana adui zao walikuwa wameungana vikosi kadhaa ili ya kwamba wakuje kupiga Israeli. Sasa watu hawa wakajua kwamba nguvu zetu ziko kwa Mungu, kuanzia kule 17. Lakini unapokuja hapa wakaomba, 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 wakaomba. Siku moja ukisoma katika mstari wake wa 20 ama 2020, Second Chronicles ama Mambo ya Nyakati wa Pili 2020, Biblia inasema kwamba ndipo Josafati akasimama na kupaza sauti ya kwamba asubuhi, akarauka asubuhi na mapema na kusimama mbele ya watu akasema kwamba enyi wana wa Israeli na enyi wenyeji wa Yuda, sikieni sauti ya Mwenyezi Mungu, mheshimuni Mungu na kumtii, ndipo mtakapothibitika. Heshimuni manabii wake, nanyi mtafanikiwa. Na Biblia inasema kwamba waliposikia, akawaambia kwamba hivi leo mnaposikia na kunielewa ya kwamba Mungu anasema ya kwamba muweke waimbaji praise and worship mbele na jeshi lifuate nyuma, waimbe wakimsifu Bwana wakielekea adui zao, nao watapata nafasi, nao adui zao wataangamizwa. Na Biblia inasema ya kwamba walipoenda adui zao walipokuwa wanaimba, adui zao wakageukiana wenyewe kwa wenyewe na kuanza kuangamizana, na wakifika walikuta kwamba adui zao wamekwisha kumalizana. Namaanisha kwamba Mungu aliwapigania. Sema amen. Tunasoma mambo ya Gideoni. Gideoni alikuwa ni mtu ambaye alikuwa mnyonge zaidi, ni mtu ambaye alikuwa ya kwamba hana nguvu, lakini alikuwa anamjua Mungu. Kama leo neno nimesoma, je, haujawahi kujua? Je, haujawahi kusikia? Lakini Gideoni, sikiza maombi yake katika kitabu cha Waamuzi 6 ama Judges 6. Biblia inasema ya kwamba Gideoni akafungua kinywa chake akamwambia, Ee Mungu wa Israeli, tumesikia habari zako, tumesikia kuhusu matendo yako.
Jinsi ulivyowaokoa wana wa Israeli kutoka mikononi mwa adui zao. Je, Bwana ulikufa? Je, uko hai? Bwana ungali unaishi? Bwana jitokeze leo utusaidie, tumeangamizwa na kunyanyasa na Wamidiani. Wamekula vyakula vyetu, wameharibu mifugo zetu, wametufanya tuwe watu ambao hawana tumaini tena kwa Mungu aliye hai. Basi imefika wakati Mungu, kama ungali unaishi, ni wakati wa kujitokeza. Sema amen. Je, hujasikia? Je, haujawahi tambua kuna Mungu katika hali na mambo unayoyapitia? Haujawahi kusikia? Chukua uamuzi, mzee, mama na kijana, inua sauti yako na uangaze macho yako kwa Bwana, muite naye atakusikia. Sema, Bwana niko hapa napitia hili. Bwana niko hapa napitia magonjwa. Bwana niko hapa nimefinyiliwa na mambo sijui mahali inapotokea. Naye huyu Mungu, Mungu anayeishi milele, akili zake ambazo hazichunguziki, atakuja naye atakusaidia. Basi Gideoni alipomuita hivyo, Mungu alimtokea Gideoni akamwambia kwamba Gideoni, umeniita nami nimekuja. Gideoni akamwambia kwamba umekuja kwa njia gani? Akamwambia kwamba wewe, nataka nikutume uende uokoe wana wa Israeli kutoka mikononi mwa Midiani. Akamwambia, ai, hapana, umekosea, mimi siwezi. Akamwambia Gideoni, ni wewe uliniita. Akamwambia kwamba mimi ni mtu bure, sina jina, hata sina cheo kwetu, mimi ni mtu duni ambaye sijiwezi. Akamwambia kwamba Gideoni, kwa nguvu zako kidogo, nimekwambia Judges 6, story hiyo utaipata hapo. Kwa hivyo akamwambia kwa nguvu zako kidogo Gideoni, utaokoa wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Haleluya. Gideoni akamwambia kwamba hiyo sauti inayosikia nimechanganyikiwa, sioni kama naongeleshwa na Mungu aliye hai. Basi kama wewe ni Mungu hakika unayeniongelesha, basi nataka, kwa maana kumekuwa na ukame sana, jua limewaka sana na hakuna dalili ya mvua, na hakuna umande unayotokea asubuhi. Nataka asubuhi nikiamka, kama wewe ni Mungu, nione umande. Umande ni dew, ile maji inayotokea asubuhi asubuhi katika nyasi ndio inaitwa umande, dew. Kwa hivyo wakati anapomwambia hivyo, akamwambia kwamba ikiwa wewe ni Mungu unayenena na mimi, unaniambia kwamba utatuokoa na Wamidiani, hakika nataka nikuone wewe ukifanya mambo ambayo hayatawezekana, ya kwamba kesho asubuhi nikiamka nipate umande katika nchi, katika hiyo nchi kavu, nataka nione umande ukiwa umefunika nchi. Gideoni akaenda kalala na akampa Mungu mtihani. Alipoamka alikuta umande umejaza nchi. Akamwambia hapana, hata sasa sijaamini, lakini Mungu usinihukumu, wacha kwa mara moja tu unifanyie hivi. Basi nitachukua hii ngozi ama kitambaa hii nitaiweka nje, na nataka ya kwamba nchi yote iwe kavu, lakini kitambaa hiki kiwe na umande. Nataka kitambaa hiki kiwe na maji, kiwe na maji, na niangalie nione ya kwamba kiko na maji na nchi yote iko kavu. Mungu huyo ambaye asiyechunguzika, Mungu ambaye hawezi kujua mawazo yake. Gideoni alipolala akiamka kesho asubuhi, alikuta ile ngozi imeloa maji, akakamua maji ikaanguka chini. Akasema, kweli nimeamini ya kwamba ni wewe Mungu unayesema nami. Haleluya! Mungu alimpigania. Gideoni alipoenda katika kambi ya maadui zao, alipata mtu mmoja akiongea, akasema kwamba nililala leo na nikaota. Bwana asifiwe. Ile ndoto alikuwa anaota ni ndoto ya kushindwa kwao, ni ndoto ya kupigwa kwao, ni ndoto ya kuangamizwa kwao. Kwa hivyo Gideoni akasema, wow, kumbe Mungu alikuwa ananena ukweli. Ikiwa ametuma hata mmoja wao ameota kuhusu nguvu zangu, basi inamaanisha kwamba Mungu alisema ukweli. Na kuanzia mahali pale Gideoni alienda na vita vilipiganwa na akapata ushindi. Sema amen. Akili za Mungu zisizochunguzika. Siku moja Joshua akiwa ashika zamu ya vita, akaona ya kwamba wanapigana vita, vita vinaendelea na adui zao. Akaona ya kwamba jioni imefika, maadui wangali wengi, ni jeshi ni kubwa. Akamwambia Mungu, nataka leo jua lisimame. Na akasema kwamba jua, unasikia, tunamtumikia Mungu aliye hai, simama hapo hapo tumalize hii kazi ndio uendelee na safari zako. Tunataka mwangaza tuone adui zetu, tunataka tusiwachape ndani ya giza, nataka tuwachape tukiwaona macho kwa macho. Kwa hivyo wewe jua, simama hapo hapo, hapo hapo, simama. Na jua likasimama, wakapigana vita. Mwanadamu yoyote, yani mwanadamu wa kwanza kusimamisha jua, Mungu ndiye anaweza kufanya hayo mambo yote, lakini mwanadamu Joshua akiwa na nguvu za Mungu akaambia jua, simama mahali pale. Jua likasimama, vita vikapiganwa, wakashinda maadui zao, kwa sababu wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Na wale wanaomwita Mungu wa kweli humpata, kwa sababu Mungu huyu huwasikiza wale wanaomtumainia, wale wanamjua ya kwamba yeye yupo, wale waliosikia kuhusu habari zake na wanajua kwamba yeye ni mwaminifu. Ndugu mpendwa na dada mpendwa, niko na ujumbe siku ya leo ya kwamba tumeishi katika ulimwengu huu, tumefinyiliwa na mambo sana, ni kana kwamba hatuna Mungu aliye hai. Nataka niwaambie kwamba Mungu wetu anaishi milele. Mwite atakusikia, bisha katika mlango wake atakufungulia. Sema amen. Kuna mgonjwa aliyegonjeka. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Ayubu 33, Ayubu mstari wake wa 21 inasema ya kwamba mtu mmoja ugonjeka, na mtumishi nifungulie 33 verse 21, na nyama ya mwili wake iliyofunika mifupa inaisha, na mifupa yake iliyokuwa imefunikwa na nyama inatokezea. Hivyo ndio unaonanga ya kwamba mtu amekonda mpaka sasa, unaona hii ngozi ya kichwa yake ama ngozi ya mwili wake unakuta ya kwamba imeshikamana na mfupa, hakuna nyama. Unashangaa mishipa ambayo iliyokuwa katika, tunaona kama sasa hii unaweza kuona mishipa yangu ikionekana, lakini nikikonda hii mishipa inakuishanga, uionangi. Unaonanga ngozi ikiwa imeshika mfupa sawa sawa, unakuwa unashtuka ya kwamba na je, mishipa hii nilikuwa naona hapa iko wapi? Inakuanga mwili imekauka, lakini mtu huyo ndiye inaongelewa. Hebu sikiza vile Biblia inasema. Nasema 21 verse 21 inasema hivi,
Nyama ya mwili wake huliwa
nyama ya mtu huyu iuliwa isionekane, na mifupa
isionekane, na mifupa yake isiyoonekana yatokea nje.
yake ambayo iliyokuwa imefunikwa na nyama isiyoonekana inajitokeza nje.
Naam, nafsi yake inakaribia shimoni,
Naam, nafsi yake uanga imefifia, kwa maana anasema kwamba mimi nakufa, oi, mimi nakufa, maana nafsi yake imekaribia shimoni
na uhai wake unakaribia waangamizi,
na uhai wake umekaribia, anajua kwamba mimi kwisha, nimeangamia.
kwamba akiwapo malaika pamoja naye
Lakini kukuwepo malaika pamoja naye mkalimani, mmoja katika elfu,
mkalimani mmoja katika elfu, ili kumwonyesha binadamu hayo yampasayo,
ili kumuonyesha mwanadamu yale yampasayo, ya kwamba kuna kitu, ya kwamba hata huyu akiwa mgonjwa, hata kama huyu amekonda, hata kama amekwisha, mifupa imetoka nje, ukiwa kuna mmoja ambaye atakayemuonyesha mwanadamu yale yampasayo,
ndipo amwoneapo rehema
ndipo atakapomwangalia mwanadamu huyu na kumuonea neema na kuomba na kusema, Bwana, muokoe asiangamie na kwenda kaburini.
na kusema, mwokoe asishuke shimoni, mimi nimeuona ukombozi.
Mimi nimeona ukombozi.
Nyama ya mwili wake itakuwa laini kuliko ya mtoto,
Nyama yake itamrejelea, ama uhai wake utamrejelea, ama afya yake itamrejelea, na ngozi yake italainika upya na
kama ya mtoto.
kuwa ya mtoto mdogo. Sema amen.
Amen.
Mtu yule alikuwa amechakaa, ngozi yake ilikuwa imeisha, lakini Mungu anapokuja ndani, ngozi yake inalainika na inakuwa na ngozi nyororo kama ya mtoto mdogo. Amen.
Amen.
Sikiza, anasema, inaendelea na kusema,
Huzirudie siku za ujana wake.
yeye mtu huyo ambaye mlikuwa mmekata tamaa mkasema kwamba kwisha, Biblia inasema kwamba urudi mzima.